Kwingineko kwamba baraza la wanahabari nchini limepiga msasa vyama vya wanahabari na kutaka baadhi yao kuungana ili kuwa na nguvu ya kutetea wanachama wao kando na kuweza kujimudu kifedha. Msasa huo ambao umefanyika kwa miezi miwili ulilenga kutambua na kuweka mikakati ya kimsingi kwa vyama vya wanahabari ambapo makundi 27 yalihakikiwa. Mikakati hiyo itasaidia kutambua majukumu ya wadau mbalimbali katika sekta ya uanahabari kando na kuhakikisha uhuru wa wanahabari. Kamati maalum iliyopewa jukumu hilo, hata hivyo, iliwataka wanaotumia mitandao ya kijamii kwa uchochezi kuwa waangalifu.
Stations are the people who are working.
As a committee, we learned a lot from the exercise, which exposed us to more than the functional details of associations and support groups. The committee learned about the many challenges they face. We also learned about the impressive work of some. For example, the county media and grassroots media organizations, what they are able to do with limited support and resources. Their efforts to address sustainability for community media and inject professionalism in the part of the sector is commendable.
We're undertaking to support all organizations out to promote press freedom and professionalism. All organizations with a very, very soft spot for community media associations, guys who have committed to reach out and promote the access to information as a principal human right that is supported a lot by our colleagues from TI and National Commission on Human Rights.
There are associations which are excluded and they would like to be included. They can go to the Media Council, they will be vetted. But those that are there, we recommend that the weaker ones may opt to collaborate to look for money or to look for training so that they are strengthened and they are made viable.